Na ripoti kutokea Kitonga jijini Dar es Salaam, mahali ambapo nimekuja kwa ajili ya shughuli maalum kabisa kwenye section hii ya Kitonga Jumamosi ya tarehe 28 mwezi huu wa 9, kuna jambo kubwa sana linakwenda kutokea kwenye kanisa hili zuri la Kitonga, na jambo hili limehusisha section nzima. Moja kwa moja niko na mkurugenzi wa idara ya watoto section hii ya Kitonga. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Kwa majina yako unaitwa nani? Watazamaji wasiokufahamu waweze kufahamu.
Kwa majina yangu ninaitwa Neema Ng'ombo. Kwenye section hii mimi ni mkurugenzi wa idara ya watoto na wanafunzi. Yeah.
Wow. Mama Neema Ng'ombo yeye ni mkurugenzi wa idara ya watoto na wanafunzi kwenye section hii ya Kitonga. Mama, tumepewa taarifa kwamba Jumamosi ya tarehe 28 kuna jambo kubwa linakwenda kutokea kwenye section hii. Nini kinakwenda kutokea? Waambie watazamaji wetu kwa kina.
Kwenye section hii, ndugu unayenitazama wakati huu, kuna mambo makubwa kabisa yanakwenda kutokea, nayo si mengine. Tumeandaa tamasha kubwa sana la kusifu na kuabudu. Yeah.
Tamasha hili linaenda kwa namna gani?
Tamasha hili lengo lake, kuna malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni kwa ajili ya kuchangia umisheni, kwa maana ya kwamba kuwafikia wasiofikiwa, kuhubiri Injili ambako kabisa watu hawajapata kusikia hizi habari za Yesu. Lakini lengo la pili ni kwa habari ya kuifikia jamii wanaoitwa yatima, watoto yatima, kwa ajili ya kuwatia moyo, kuwachangia vitu mbalimbali, sabuni, mafuta ya kula, mchele na mengine mengi. Yeah. Na kwa sababu pia ni agizo la Bwana Yesu kwamba dini iliyo safi, ukisoma katika ile Yuda 1:27, dini iliyo safi ni kwenda kuwatazama yatima na wajane na kuwasaidia katika ziki zao. Yeah.
Sio rahisi na haijazoeleka kwa idara ya watoto kufanya jambo kama hili, kufanya tamasha. Tushazoea matamasha kusifu na kuabudu, watu wanasifu na kuabudu, mara baada hapo wanaondoka. Lakini nyinyi mmeongeza kitu cha ziada, limekuwa tamasha au kongamano kwa ajili ya umisheni. Wazo hili lilitoka wapi?
Ndugu mtangazaji, asante sana. Wazo hili, unajua kila kitu ni msingi. Ni kweli sisi ni watoto kama idara, lakini Mungu aliye ndani yetu ni mkubwa sana. Lakini pia idara hii ya watoto ipo makanisani ili kumhubiri Kristo. Ila tunaye baba yetu mwangalizi wa section hii ya nzuri ya Kitonga pamoja na kamati yake, wana slogan nzuri sana ambayo inasema ya kwamba yajayo yanafurahisha. Sasa na sisi kama watoto tumeipokea hii slogan kwa kishindo. Tukiwa na hakika na Mungu wetu, hatuna mashaka naye kwamba tunakwenda kufanya mambo makubwa kabisa, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkubwa sana na Mungu anatuamini sana. Yeah.
Umesikia slogan ya baba mwangalizi wa section hii, yajayo Yanafurahisha.
yanafurahisha.
Hii nimeipenda sana, yajayo yanafurahisha. Mama Neema,
Yeah.
Jumamosi, hebu sasa tuambie utaratibu ukoje wa Jumamosi, utaratibu mzima.
Utaratibu wa Jumamosi. Jumamosi kutakuwa na kusifu na kuabudu mahali hapa, na ratiba yetu itaanza saa 8 mpaka saa 12. Kwa kweli tamasha ni la watu wote. Tunatamani watu wote wafike mahali hapa. Kwaya mbalimbali za watoto zitaimba, watoto watasifu na kuabudu, na Mungu anawatumia isivyo kawaida. Karibu sana.